Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Novemba 8, 2019. Hii ndio nyumba ya habari. Karibu katika Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusoro.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli amelitaka bara la Afrika kuendelea kuimarisha uhusiano wake na mataifa yaliyounda umoja ama yanayounda Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Nordic utakaoleta msukumo mpya wa maendeleo ya kiuchumi. Salumu Mwinyimkuu, taarifa yake inasomwa na Sema Tona.
Dr. Magufuli amesema uhusiano uliopo kwa sasa ni ule uliojikita kwenye utegemezi wa kutoa na kupokea misaada ambao sio endelevu. Ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Afrika na mataifa ya Nordic.
Viongozi wengi wa Afrika tumetambua kuwa mustakabali wa bara letu uko mikononi mwetu na kwamba uhuru wa kisiasa hauwezi kuwa na maana sana endapo mataifa yetu yataendelea kuwa tegemezi kiuchumi. Hatuwezi kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe endapo mataifa yetu yataendelea kuwa ombaomba.
Rais Magufuli amesema baraza la Afrika ikiwemo Tanzania sio masikini kama inavyotafsiriwa na wengi.
Pamoja na utajiri mkubwa wa rasilimali na maliasili, changamoto kubwa iliyokabili bara la Afrika ni ukosefu wa viwanda. Afrika haitaweza kupiga hatua endapo itaendelea kuwa muuzaji wa bidhaa ghafi na muingizaji wa bidhaa za viwandani. Kwa sasa asilimia 60 ya mauzo ya nje kutoka nchi za Afrika ni mazao ghafi. Ni lazima Waafrika tufike hatua ambayo tutaweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu.
Kando ya mkutano huo, Clouds TV imezungumza na baadhi ya washiriki ambao wanaeleza namna Tanzania itakavyonufaika kupitia ushirikiano na nchi za Nordic.
Wenzetu wameendelea mbele kwenye teknolojia, tukishirikiana ina maana kwamba itakuwa rahisi wao kuja kufungua viwanda kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi naona mkutano huu umekuja wakati mwafaka ambapo nchi yetu inajaribu kujenga uchumi wa viwanda.
Kwa hiyo ni fursa kwetu kama sekta binafsi na tutaenda kuitumia vizuri kabisa kwa katika huu mkutano tujifunze mbinu, tuache siasa tuweze kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais anavyosema.
Mataifa yanayounda jumuiya ya Nordic ni pamoja na Norway, Denmark, Sweden, Finland na Iceland.
Haya, mkutano huo wa Nordic na nchi za Afrika. Tuangalie tukiwa ndani bado ya Jamhuri. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi KANGI LUGOLA ameagiza kukamatwa kwa watu wanaochochea uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 24 mwaka huu. Recho Chizoza, taarifa yake inasomwa na Salum Mwinyimkuu.
Kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na sintofahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa baadhi ya watu, hali iliyosababisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujitoa kwenye mchakato huo. Na leo mbunge wa viti maalum Anatropia Theonest ameomba mwongozo bungeni kuhusu jambo hilo ambalo waziri wa mambo ya ndani ya nchi amelitolea ufafanuzi.
Una viongozi wa TAMISEMI ambao waliona matatizo yanaendelea, ambao tuliwapa taarifa ya uvunjifu wa kanuni ambazo zilipitishwa kwenye bunge lako na wakuchukua hatua, mpaka tunafikia leo tunaamua kujitoa kwenye uchaguzi wakati wao wakiwa kwenye nafasi na walishindwa kuchukua hatua.
Serikali tumejipanga kutumia nguvu zote kuhakikisha kwamba hakuna amani na usalama wa nchi hii kuvurugwa na chama chochote cha siasa.
Kuhusiana na suala la wahudumu wa ndege za ATCL kuelezwa kuwa hawana mvuto, serikali imesema inaajiri kwa vigezo vya taaluma.
Hatuwezi kutegemea sifa ya urembo au hatuwezi kutegemea sifa labda ya umbile katika kuajiri. Hii shughuli ni ya kitaaluma na mtu anayekuwa mle lazima awe na vigezo na sifa zinazostahiki.
Haya bwana.
Tanzania imeungana na nchi za kusini mwa Afrika SADC katika maadhimisho ya siku ya malaria. Tanzania imeelezwa kupiga hatua katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Taarifa ya Husni Beadi inasomwa na Sofia Kesi.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameyasema hayo Kibaha mkoani Pwani wakati wa maadhimisho ya siku ya malaria katika nchi za SADC yaliyoshirikisha mawaziri kutoka nchi za SADC.
Kutokana pia na jitihada ambazo tumeweka, tumeweza kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na malaria kwa asilimia 63 kutoka vifo 6737 kwa mwaka 2015 hadi kufikia vifo 2540 kwa mwaka 2018.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema serikali pamoja na kuwekeza katika sekta ya viwanda, pia kiwanda cha viuadudu kimeanza kupiga hatua.
Kiwango cha maambukizi ya malaria katika mkoa wetu kimkoa kimeshuka kutoka asilimia 10 hadi asilimia 5.3.
Ile jamii nzima kuona kwamba je, ni kwa nini hatufikii malengo, na wanaweza wakakaa pamoja sasa kuongea na kutafuta mikakati kwa nini hawafikii kwa pamoja.
Tujikite zaidi hapo hapo kwenye swala la afya. Vijana waraibu wanaotumia mihadarati wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameomba hospitali ya wilaya hiyo kuharakisha ujenzi wa kituo cha kitakachotumika kwa usaidizi wa kuwawezesha vijana hao kuacha kutumia dawa za kulevya wilayani humo. Lakini mengi wanayapitia nyakati za usiku kama inavyowekwa bayana na mzee wa usiku kama mchana Ntibashima Edward.
Godfrey Godman Kusolwa, hii leo niko Bagamoyo mkoani Pwani. Hapa hii leo nazungumza na vijana ambao ni waraibu au kwa jina maarufu wengine wanaita mateja, vijana ambao wanatumia dawa za kulevya. Tunataka kujua nyakati za usiku ni kwa nini wao wanapenda kuzitumia nyakati hizi kwa ajili ya kufanya mambo yao. Sitakuwa na mengi sana, twende tukawasikie.
Watanzania wenzetu wanagasereka kwa matumizi ya madawa ya kulevya, wengine wako bize nchi kuijenga, na wengine macho
Shwari. Aha. Ni kwa nini mara nyingi hizi ishu zenu mnazifanya nyakati za usiku?
Nyakati za usiku ndio nyakati salama kwetu sisi yani.
Salama kivipi? Mtu eleze.
Salama kutokana na usiku unakuwa, unajua usiku unakiza, unakuwa askari anakuwa so sana kupiga patrol. Ndio maana tunaamua kutumia usiku, kutokana na usiku unatulia. Alafu usiku vile vile mtusaidia kutokana huku tunaishi sehemu za ufukwe, sehemu za baridi. Ndio maana tunatumia sana usiku.
Okay, ni vitu gani ambavyo mnakutana navyo nyakati za usiku wakati mkifanya yenu?
Pukushani nakutana nazo kama ile kukimbizwa na askari.
Kusolwa, bado naendelea kuzungumza na waraibu, tuyasikie ya kwao, yapi wanapitia nyakati za usiku kunako usiku kama mchana. Mwana ni aje?
Oa safi.
Shwari.
Kama kawa.
Kwa nini uko hapa midai?
Da, oa kama mkubwa. Mimi nishazunguka sana, nishafanya harakati zangu mchana nini. Kwa sasa hivi nimeamua kuchili pande hizi hapa na oni wangu kama wote. Naona nakula mambo yangu haya hapa.
Okay. Kwa nini mara nyingi ni usiku na sio mchana?
Unajua nini kama mkubwa? Sisi tunavuta madawa usiku kwa kutoka tunapata muda mzuri sana kwa kutoka na askari wenyewe hatupendi kutusumbua sumbua kama mchana.
Nilikusikia muda fulani unasema unatamani sana kuacha hizi maisha.
Mimi natamani kama mkubwa kwa kutokana na nini unajua? Mimi ya madawa sina hata mwaka. Yaani nimeanza mwezi wa 12 kuvuta, lakini najikuta kwamba nimeachoka. Cha kwanza, yani kwanza pesa zangu mfukoni hazikai. Yaani hapa napokuambia kwanza tokea saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi hii saa 3 nishatumia 50,000, alafu bado sijaelewa kitu chochote.
Unafikiri nini kinakwamisha pengine vijana wengi wasijiepushe na madawa?
Mimi naona mbinu kubwa ambayo inaweza nchi yetu ikanusuru taifa leo na la kesho. Yaani mbinu kubwa kwamba kuzuia wasafirishaji wanaoingiza madawa nchini, kwa sababu vijana wengi tunaovuta madawa hakuna mwenye pasipoti, wengi sana hatujasoma.
Nilikuwa nazungumza na waraibu Bila shaka umewasikia wakizungumza mengi, mimi sina cha kuongeza, lakini kama utakuwa umewasikia, wameonyesha kuwa na nia ya kutaka kuachana na mambo haya, lakini mamlaka husika, wataalamu wa afya wanafanya nini kuwasaidia watu hawa? Nitazunguka na wewe kuhakikisha kwamba tunawasikia na wao wanawasaidieje vijana hawa.
Hiyo kwetu sote ni huzuni, Watanzania wenzetu wanakasirika kwa matumizi ya madawa ya kulevya, wengine wako bize nchi kuijenga na wengine
Naam, baada ya kuzungumza na vijana hawa, sasa niko na Dr. Husna ambaye nakutana naye katika hospitali hii ya wilaya, atuambie ni jitihada gani ambazo wanazifanya kuwasaidia vijana hawa waraibu,
Na tunawashukuru sana wenzetu wa mamlaka wakaweza kutafuta wadau kushirikiana na Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa hapa mpaka sasa tumeweza kupatiwa kliniki ya methadone ambayo iko katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza kliniki.
ambao ndio hii bila shaka.
Ndio hiyo ambayo tuko hapa saizi.
Hii kliniki ya methadone itachukua muda gani mpaka kukamilika?
Asante. Hii kliniki inatakiwa mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 ambayo ni kesho, inatakiwa tayari ikabidhiwe hili jengo. Na baada ya kukabidhiwa jengo, nafikiri baada ya wiki moja ambao wataalamu watakwenda kupata tunaita mentorship, watafanywa mentorship kwenye hospitali ambazo tayari wanaendeleza hizi kliniki za MAT kama Muhimbili na Mwananyamala, ili warudi moja kwa moja kuanza kutoa huduma.
Kusola, na mimi niongeze nini? Dokta umemsikia, vijana umewasikia ambao umeonyesha kabisa kuwa tayari kuachana na tatizo hili la kutumia dawa za kulevya. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari.
ndoto zake zote zimefutika, ameshasahau anategemewa. He was the good man before, leo atamaniki huyu.
Haya, mzee wa usiku kama mchana, ripoti ni usiku pale kwenye ujenzi wa kile kituo cha wale wasaidizi wa kuwawezesha waraibu. Bila shaka hapo ndio tutazama, na bado tuna deni na wewe kuhakikisha tunaona kituo hicho mpaka kinakwenda kukamilika, na mwisho wa siku wale waraibu wanarejea basi kwenye kile kituo na waache mambo ya usiku sasa, pawe na mwanga sasa na mambo yatakuwa mazuri. Kama kawaida yako, rafiki yako Mwewe kapaa wapi, kaona nini leo? Huyu hapa.
Kwa namna Mwewe anavyolijua jiji la Mwanza, anapoambiwa eti taa za barabarani haziwaki kwa sababu ya ukosefu wa fedha, kwa kweli haelewi. Kwa kumbukumbu zake Mwewe ni kuwa jiji la Mwanza ni moja ya majiji mazuri kibiashara hapa nchini ambayo yanakusanya kodi nyingi ikilinganishwa na mikoa na majiji mengine. Lakini cha kusikitisha sasa, licha ya sifa hizo, Mwanza ama Rock City au jiji la Sato na Sangara eti leo halina fedha za kukarabati taa za usalama barabarani nyakati za usiku. Hivi wahusika hilo linawaingia akilini kweli? Yaani taa zilizosimikwa kwa gharama kubwa leo zimegeuka kuwa nyumba za ndege na kulifanya jiji la Mwanza kuwa totoro nyakati za usiku. Uko wapi uwajibikaji wa watendaji wa halmashauri ya jiji la Mwanza na Ilemela katika hili? Kama nyie wenye dhamana ya kupanga matumizi mnasema hamna fedha, mnategemea muhisani kutoka nje ndo aje itatue changamoto hiyo? Wahusika, barabara mmejengewa na hata gharama za kutunza taa mnatakiwa msaidiwe. Hebu oneni taa hizi zinavyoomba huruma yenu, ziokoeni jamani, zinatamani ziwake kuwapa nuru wapita njia. Mwewe yeye anaweka nukta, kwani kitakachowapata yeye wala hatohusika. Kutoka jiji la miamba na samaki Mwanza, Mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake.
Huyo ndiye huyo Mwewe. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke.
Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.